Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo fundi majumba. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Baba Levo anadai kwamba siku ya jana usiku wa kuamkia leo aliweza kushambuliwa na Harmonize, na Mange Kimambi akawa anasema kwamba kiukweli walioshuhudia tukio la Baba Levo akishambuliwa na Harmonize wanadai kuwa Baba Levo alikuwa anapigwa na Harmonize kama mtoto wake vile. Yaani Harmonize alikuwa anamshushia kipigo Baba Levo kama anapiga mtoto wake. Na Mange Kimambi akasema anaitafuta hiyo video ambayo Harmonize alikuwa akimpiga Baba Levo ainunue kwa milioni 1. Naona bwana kwamba ni kweli tukio lilitokea, na Mange Kimambi anasema kuna watu walikuwa wanachukua video lakini watu wake hawakuwepo, watu wa Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange Kimambi anadai manake wale waliokuwepo kama kuna mtu alichukua video basi aipeleke kwa Mange Kimambi, kuna milioni 1. Ndio vizuri. Sasa Baba Levo bwana akawa ameandika kupitia akaunti yake Instagram kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu, Harmonize amenishambulia. Naamini Mungu atanisaidia. Nashukuru kafanya yote mbele ya kamera. Kwa maana yake kulikuwepo na kamera. Sasa Baba Levo bwana hajakomea hivyo tu, maana yake amekwenda polisi na amechukua RB. Amekwenda polisi na amechukua RB ya kuhakikisha kuwa anamkamata Harmonize na anampeleka na Harmonize anakamatwa na anapelekwa kituo cha polisi kwenda kuhojiwa kwa nini kampiga Baba Levo. Yakaja akasema kwamba mume wa mtu usiku kwamba usiku usokaa ukambembeleza mtoto unahangaika nini? Yakaja akasema Harmonize aliwahi imba kwa ngoma yake ya Hawaniwezi, I'm strong, I'm strong, kwamba I'm strong boy, ukimzingua na kuzingua. Yakaja akasema kwamba mtu unapigwaje na mwanaume mwenzio bwana, alafu unakuja unaenda kushtaki. Anasema Baba Levo angekausha tu ingelipendeza zaidi. Yakaja akasema pia kwamba anajua yangekuja mtandaoni, kwa hiyo kaamua kujihami. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba Baba Levo anatafuta hela kwa akili kubwa sana. Kwa wanaomjua Baba Levo ndio wanaoelewa kwa nini akakubali kupigwa na Harmonize na kamera zikiwa on. Yakaja akasema pia kwamba hakuna asiyejua kuwa ukimpiga mtu akikushtaki unamlipa, ila saa zingine mtu anakuwa yupo tayari kwa lolote ili mradi tu akulambishe vitasa, maana watu wamezidi kumwongelea hovyo. Yakaja akasema kwamba nawe jichanganye, wakufunde au upate pesa. Yakaja akasema pia kwamba hivi kuna mtu kweli anaongelewa hovyo kama Diamond na Mwijaku? Kuna mtu anaongelewa hovyo kama Diamond na Mwijaku? Yaba mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli kwa sasa ugomvi si mzuri na kupigana si vizuri, maana watu wanatembea na maradhi yao kibao tu. Watu wanaumwa jamani, unampiga mtu hata kofi tu anafia hapo hapo. Anasema ufungwe, uache familia yako inateseka na we mwenyewe upoteze malengo yako. Pia akaja akasema hii ndio comment ya maana sana. Anasema watu wanasifia kupigwa kwake, naye hakujua kwamba naye hakujibu mashambulizi, bora aende polisi kabisa kuliko kupoteza muda wako. Yakaja akasema pia kwamba mwambie Sadara amtume, kwamba mwambie Sadara asimtume kumsema vibaya jeshi, atakuja kufa huyo. Yakaja akasema pia kwamba huu ndo anasema kwamba huu ndo umuhimu wa kushinda gym sasa, kwa sababu kwamba dunia ya leo huo ni ujinga, unatafuta sifa wakati kuna sheria. Anasema kwamba vipi ukiua alafu kifuatacho utajua hujui. Baba Levo sio mjinga. Anasema wajinga wanamsifia Konde. Anasema kwamba humtakii mema huyo Konde. Yakaja akasema pia kwamba mwana mama, hii story ni ya wanaume, tunaomba urudi jikoni please. Yakaja akasema angejua Harmonize ndo kapigwa, kwamba angejua Harmonize ndo kapigwa Ungeandika hivyo. Anasema kwamba hiyo hujui yale maneno yanayo mtoka Baba Levo kumshambulia Harmonize ni zaidi ya kipigo. Hujui kama maneno pia yanaua au unahisi hadi Konde anafikia hatua ya kurusha ngumi, unajua chanzo chake au unakurupuka tu kuandika huu ujinga wako? Mara ngapi huyu baba anamshambulia Konde kwa maneno? Okay, hapo ameanza kubishana. Kwa sababu kwamba sisi tuko pamoja na wewe Baba Levo mpaka wakutoe roho. Yakaja akasema kwamba alivyokuwa anamchokoza alitegemea nini? Yakaja akasema Makonde sasa hivi dawa zinapanda kichwani, anataka kutulia Baba Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba anayeweza kumzaba vibao Konde kama mimi like hapa. Kwa sababu kwamba Baba Levo wa kumuogopa Harmonize kweli? Yakaja akasema kwamba hiyo unaweza sio wimbo kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hajakandwa vizuri huyu hadi ana type maelezo marefu hivyo. Yakaja akasema huyu hanaga kifua kama jike vile, mbona machawa wake wanamtukana sana Diamond. Yakaja akasema pia kwamba niliona na nilirekodi. Mange Kimambi akasema atakayetuma video kuna milioni 1. Yaani siamini kama ananitumia. Akasema nisubiri, nimeshampa namba. Akaja akasema kwamba acha pigwe mwanaume lijali hawezi sema kuwa angekuwa Zuchu angemzalia Platnumz. Ni ujinga wa hali ya juu. Wacha mkande kwanza. Anasema kwamba chezea mwamba, kwamba chezea vinamba na wala newala. Akaja akasema kwamba hali kubwa hivyo linaongea pumba. Hasa kwamba unakuja kupigwa na mtoto mdogo wa juzi. Yakaja akasema kapigwa na hakuna hata ushahidi wa media, yeye tu na mtu yoyote kuwa kwamba au kuna mtu yoyote kachukua video. Huyu akaja akasema kwamba tafuta video mkuu. Huyu akaja akasema kwamba ungeweka ile ngoma yake hawatuwezi. Anasema kwamba kuna mstari pale anasema I'm strong, boy akizingua na mgonga. Anasema kwamba mimi nabadilika kama kinyonga, huwezi amini ndio kinyago walichonichonga.